Zalubia.
Yule pale namuona.
Ndio kiongozi.
Likwaya, amini usiamini, Likwaya, mzimu wa Kiringe umevamiwa. Likwaya, Kiringe kimevamiwa. Ah, sitakusikia hiyo, sitakusikia. Likwaya, naumia kuliko unavyofikiria. Moyo wangu unajisokota sokota, naona kabisa mkoba kama unaungua moto. Najiuliza, mzimu wa jangu wa jangu ugo itakuwaje?
Mdogo wangu Bangila, hilo niliona hapa ndio kaburi la Zalubia. Nadhani yale tuliona kule yote ni maluelue tu, ila hapa ndipo ipolala Zalubia. Pole sana mdogo wangu.
Zalubia amka, Zalubia amka. Bado tuna safari ndefu mamangu, bado. Mama niacha mapema. Zalubia amka, Zalubia. Zalubia amka. Zalubia. Zalubia njoo. Ngai, Zalubia njoo, njoo. Nimekuletea ile pipi uko unapenda Zalubia. Zalubia amka.
Bangila, naomba turudi nyumbani. Bangila, naomba turudi nyumbani. Unajua hali ya mama sio nzuri, na sisi ndio tegemezi pale nyumbani. Kwa hiyo tukikaa huku muda wote haitaleta maana.
Ah, sitakusikia hiyo, sitakusikia. Nilikuwa nina wazo utoke uende kwa saba saba bahari ya saba maji marefu, tuje tujadili kwa pamoja. Wanachama wasije wakatuona sisi ni wazembe, wanachama wasije wakatutoa thamani. Ah, sitakusikia hiyo, sitakusikia kutoka thamani. Uende sasa hivi.
Sawa kiongozi.
Sawa.
Sawa.
Ukamwambie saba saba bahari ya saba tuna vita vikubwa. Sawa. Nachanganyikiwa, nachanganyikiwa mimi. Nenda sasa hivi. Ah, sitakusikia hiyo. Wamemchokoza sultani, wamemchokoza sultani wa Makatani, wamemchokoza sultani. Ah, sitakusikia hiyo.
Ndugu wangu,
Zalubia.
unakuwa kaburi la Zalubia ni tosha kama umeshajua kama amefariki. Sasa utakaa huku maponi mpaka saa ngapi? Kuna tisha huku? Eh? Huku ni makaburi mdogo wangu. Unaweza kupata jambo lolote kawa shida tena kwangu. Unajua Bangila, usitaki nijilaumu mimi kuleta huku. Umeelewa mdogo wangu? Usitaki mimi nijilaumu kuleta mimi huku. Mimi kwa ujione tu kaburi lake bado unaangania kukaa huku. Huko nakaa watu waliokufa mdogo wangu. Bangila.
Kaka.
Mimi nakuheshimu juu mdogo wangu. Tuondoke.
Wewe
Kaka.
Bangila, usete la story zako, mtu ashafariki huyu. Inuka baba. Eh, sawa nakuacha, kaa peke yako hapo. Mimi nakwambia ndio nyumbani utaki. Nakuacha haya baki.
Bangila, sogea nikwambie ukweli kuhusu Zalubia. Sogea, usiniogope. Usiniogope Bangila, sogea.
Sasa kaka.
Nasila.
Kaka, kuna shida nyumbani. Kuna kitu nataka nikwambie. Kaka, kusema kweli mimi mwenzio kila siku namuona Zarubia.
Ni kweli una uhakika kuwa umemuona huyo Zarubia? Eh?
Ndio, kweli anakuja ananiambia tumsaidie. Ndio.
Usije ukawa unaota au na mawazo yako maluelue tantalai tantalai ndio ukasema nimemuona Zarubia, kumbe unaota.
Mimi sioti kaka, ni kweli. Anasema tumsaidie. Alafu anasema sijui kuna pete anavaa akivua ndo atatuona, hatunamuona.
Sawa, sasa kama ni kweli, wewe nisikize mimi. Kama ni kweli ndio umemuona Zarubia na unashuhudia kwa macho yako. Sio, umenielewa? Kwenye mazingira hayo hayo yanayokuzunguka. Mimi ninachokitaka, naomba unisikilize kwa makini. Huyo mjomba wewe usimueleze chochote kile. Fanya kama hamna chochote unachokielewa. Sio, umenielewa? Wewe jikaushe kimya. Fanya kama uelewi chochote kinachoendelea kwenye mazingira hayo ndani ya nyumbani kwake hapo kwenye utawala wake. Halafu mimi hapa si mkubwa, nitajua ninafanya nini. Unielewa?
Sawa. Sawa, kusikia.
Haya, sawa.
Nini Bangila? Eh?
Kule nimeona maiti kule.
Wewe nimekwambia tuondoke, hutaki kuondoka. Kwanza pete tumeweka wapi?
Sijui mwanangu.
Wewe maiti imefanyaje? Maiti imefanyaje?
Nimeona maiti kaza kule imefufuka, afu inanisemesha mimi sielewi.
Wewe ushaona wapi maiti naongea? Wewe ushaona wapi maiti naongea wewe? Wewe movie unazoongeza kutisha zinakudanganya. Tena zinakuharibu mdogo wangu. Au wewe ushweni kukwenda kusoma wewe? Mimi nakwambia tuondoke, hutaki kuondoka. Tuondoke, hutaki kuondoka. Ona sasa ushavurugika hapa. Mdogo wangu, kuwa makini na mambo unayofanya. Mimi nakwambia tuondoke mdogo wangu, tuwae nyumbani. Umeng'ang'ania, oh mimi nataka nini wewe? Twende. Twende, unaangalia nini hapa?
Mimi nilijua tu. Mimi kutoka mwanzo nilimshuku Bwana Sultani. Kwa sababu mchawi anajulikana, mchezaji anajulikana, mla watu anajulikana. Yaani unajua kila mtu ana professional na uwepo wake mwenyewe vile alivyo kawepo. Yaani kuna mwingine ukimtazama tu hivi karia yake, unajua huyu hapa nzembe, huyu hapa malaya, huyu hapa mchawi.
Sultani hamna chingine anacho nkakiweza mjomba mimi. Na ndio maana maisha yake yote kijijini hapa hapa. Akiambiwa nenda jijini kasimamie machinjio hataki, nenda kwa ndugu zako hataki. Naona maswala haya. Ngoja. Utaelewa tu kinachonkaendelea.
Wena, unakwenda wapi?